Just tuning in, this is CapChat on Air. My name is Khadija Zimbwe. Thank you so much. And it's a great honor to actually be part of this episode this time around. And in studio, I will not be alone. I'll be accompanied with Vanessa Victor.
Co-host vibes.
Yes. Yes, so it's been a while, huh?
It has.
That's something good about CapChat. Ukutani na face hizo hizo every now and then.
That is true.
That's very true. Yeah.
You get to argue with different people.
That's what Yeah, you get different opinions every now and then.
It's fun, but we're arguing about things we believe in. So yeah.
Mitazamo huwa inabadilika kutokana na personality za watu na understanding. So happy Independence Day.
Happy Independence Day to you too.
61 years, huh?
Yeah, 61 years. I was in the office, and so were you.
Of course, yani.
Tulikuwa tunatumikia taifa. Yes.
But the big part of this year's Independence Day is celebrations being cancelled. Tulipata taarifa hizi earlier during the week and watu wengi walikuwa na opinions tofauti.
Mm-hmm.
Of course it's not the first time, lakini imepokelewa in a very positive way kuliko ile ya maswali mengi kwamba kwa nini haifanyiki, kwa nini, kwa nini, kwa nini, lakini mapokeo yamekuwa very positive.
Mm-hmm.
We have a very short clips ambazo tumewaandalia on how people actually received this information.
Kutumika katika sehemu za jamii kama vile hospitali, sehemu za watoto yatima, ni vizuri sana, zinaweza kuwasaidia na tutaona kitu gani kimefanyika kuliko kuteketeza tu katika sherehe za kusherehekea tu na kufurahi watu ambao wana afya zao na ni wazima.
Ukiangalia pale tumeona hospitalini hapa kuna wodi ambayo haitoshelezi wazazi, na wangelikuwa hela kama hizo mwanzoni zimetumika kwa manufaa kuliko kuchezea chezea tu miziki, sijui sherehe, gwaride. Wananchi sasa hivi wangekuwa na step kubwa sana mbele. Kwa hiyo naomba sana sherehe zingine kama hizi zitumike kwa ajili ya manufaa ya wananchi.
All amount of money ambayo usually is budgeted for the event, about 960 million shillings to be used in one day. But this time around zimekwenda kufikia ya watu tofauti, especially watu wenye mahitaji maalum. Kuona wanajengewa ma dormitories, wanajengewa mahali pazuri pa kusomea. I don't know how was it like for you, but with me na ambavyo tumesikia ni kwamba watu wengi wamefikiwa katika namna tofauti, ukiacha mkono wa serikali moja kwa moja, lakini hata wadau mbalimbali wameweza kujitokeza na kutoa mchango wao. Unajua ikifika ile Independence Day
Yeah. It takes one step to move other people. I'll give you my thoughts. To be very honest, kuadhimisha, kucommemorate, kucelebrate uhuru wetu na tulivyopata uhuru wetu ni kitu cha muhimu, lakini sio lazima kila mwaka zisherekewe kwa njia ile ile, kwa sababu hata tukiangalia miaka ya nyuma, nakuta kuna sehemu inakuwa inasherekewa kitaifa, lakini kila mkoa inasherekea kwa namna yake, kupanda miti, different ways.
Kila mkoa, yes.
So for me, mama alivyoamua kusema kwamba hii hela kuna sehemu ambazo ingeweza kutumika na inahitajika zaidi. For me, that was a class act, kwa sababu ni njia tofauti ya kuonyesha kwamba bado tunasherekea, lakini tunasherekea kwa njia tofauti. Na pia kuna watu ambao they said kwamba sasa hivi vizazi vinavyokuja watajuaje umuhimu wa Independence Day if hizi sherehe hazipo? Lakini tusisahau, it's not just the responsibility ya serikali kufundisha vizazi vinavyokuja kuhusu umuhimu wa siku ya Independence Day. Ni jukumu la wazazi, ni jukumu la mashangazi, mabibi, mababu, walimu. It's their experience of growing up ambayo inawapa a wider range of why this day is so special.
Yeah, na ukiangalia mfano usually how it happens, the way tuna celebrate, tulivyozoea kucelebrate, unakuta wadau mbalimbali wa maendeleo yani unaona kabisa wangetamani kuweka mchango wao kwenye hii siku, lakini kwa kuwa tayari the government is working on it, the government has funded everything, wanajikuta tu okay, let's just follow the leader. Lakini this time around tunaona karibia wadau wengi wa maendeleo na taasisi mbalimbali zimeweza kufikisha ujumbe huu kwa njia tofauti, njia kubwa kabisa. Imagine serikali haiwezi kuwa na mkono mrefu sana wa kumfikia kila mtu.
That's true.
Kwa hiyo inafika mahali hata watu wengine, wadau wengine wanapata nafasi na wao kutoa mchango wao, but ile hofu ya watu kusema kwamba pengine ile siku inaweza ikasahaulika si rahisi, kwa sababu ukiangalia kuna watoto yatima ambao walitembelewa wiki hii na walipelekewa zawadi, walipelekewa taarifa, walipelekewa vitabu. Kuna mtu kwenye ile event akasema hii ni namna pekee na kubwa zaidi ambayo itafanya hawa watoto wakumbuke hii siku, kwamba ikifika tarehe 9 Disemba mwaka fulani walikuja watu fulani, tulifanya activities moja mbili tatu kwa ajili ya kucelebrate siku ya uhuru wetu sisi kama Watanzania.
Yeah, na kitu kingine I think rais yetu ametuonyesha ni kwamba you lead by example. You lead, you show, sio maneno tu. You don't just talk about doing something. You actually do something. And that inspires watu wengine to want to do something within their communities, within their societies, kidogo ambacho wao wanachoweza kama what you just explained. Yeah.
So we really thank our president actually for giving us the opportunity.
I agree.
Unajua kwa sababu wengi wanatamani kuweka mchango wao lakini kunakuwa hakuna nafasi. By giving us the room, actually we do say thank you. And hopefully tutaona miaka mingine ikija na style ingine. Unajua mama amekuwa mtu wa surprises, huh?
Which I love. I agree.
And she goes with trend as well. Kwa hiyo tunaweza tuka expect
No, she's conscious of the changing world. She's conscious of the growing her country, because we are her babies.
And that's something good.
She is conscious of that their needs, their immediate needs, the needs maybe zinaweza kusubiri kidogo, but she's conscious of that and you can see it.
Yeah, and we are proud of her. Okay, now this week again watu walikuwa wana story nyingine ambayo ilifanya wengi wapate debates. Maana ilikuwa story ni treni, matreni, shape ya matreni, rangi za matreni, matreni na makava, sijui hayana makava, kuna mifuko, kuna mapya, sio mapya. So kulikuwa kuna propaganda nyingi sana, lakini mi nasema zote hizi ni ushereheshaji. Unajua SGR ni project kubwa sana na hatujawahi kufikiria hata siku moja kwamba tunaweza
Lakini na waziri alisema lakini kwamba ni mapya.
Yani mi naona hizi ni shamra shamra tu za kukaribisha project hii, mwanzo wake wa sisi kwenda kuishi ndoto ya SGR. Tuna clip kidogo hapa, lakini wiki hii waziri wa uchukuzi na usafirishaji Profesa Makame Mbarawa called on the private sector actually to look for investment opportunities in the Standard Gauge Railway project that is being constructed from Dar es Salaam to Mwanza. So opportunities ambazo zipo ni zipi na nani anaweza akachukua nafasi hizi? Tuna clip kidogo, nadhani tuisikilize ili tupate mwangaza ukiachana na zile propaganda ambazo tulisikia wiki hii.
Kwamba anafanya kazi kubwa Mheshimiwa Rais. Hajasimama hapo tu, anaenda mbali. Sasa unaenda kuifungua Tanzania na Burundi, na mwakani tutasaini mkataba kwa ajili ya kazi hiyo, na tunaandika historia wa Tanzania.
Lakini naomba nikiri, itakapokamilika hii itasaidia sana abiria na mizigo, si ya Tanzania tu, lakini kama tulivyoambiwa wanaunganisha na Rwanda, Burundi na DRC.
So at least hapa tumepata clear picture, lakini nataka kujua Vanessa, wewe ulisikia nini wiki hii kuhusiana
Mengi.
na reli?
Kwanza hapa let's just be honest with each other. Kukiwa kuna efforts za maendeleo in any sector, in any field, Lazima kuna watu ambao they will want to hinder or want to throw a wrench or want to just ask kwa nini au mbona hamjafanya hiki, mbona hiki kiko hivi. Alafu nakuta watu, mara nyingi watu hawa wanaongea hawana the full information. They just talk about what they see. Hii story imekuwa ikitrend wiki nzima, lakini it was addressed. So for me, instead of focusing on what the issue is, why not focus, kwa sababu ishajibiwa, hizi concerns zimeshajibiwa, why not focus on finding opportunities to be able to maximize your income as an individual instead of wasting your breath, your time, questioning things that have already been answered? If you have tangible proof kwamba this is this, sawa, we will listen, tuonyeshe, lakini serikali imeongea. Otherwise, focus on making money.
Unajua tunatofautiana sana sana sana. Unajua it's a very sad thing kwa sababu mpaka serikali inafika mezani inafanya maamuzi na kuingia mfukoni na kutoa pesa, tayari wamesha jidhihirisha, jiridhisha rather, kwamba it's worth it.
And they are trying to be very transparent.
Lakini sisi binadamu, kuna yule mtu ambaye anatafuta kale kwa sababu kadogo tu, lakini mwisho wa siku kiukweli kazi inafanyika ni kubwa na kwa spidi kubwa sana, and we are about to live the dream.
And if we're honest, the way things are being run, kusema kama serikali imeagiza hiki kijengwe kule kiletwe, kinavyokaguliwa sasa hivi, let's be honest, is not probably the way it was being done some years ago.
Yeah, a few years back.
So there is a level of accountability that has been put in place. Kwa hiyo kama una specific tangible sababu ya kusema kwamba hiki ni hiki, share that with your evidence.
Hapo ndo wengi utakapowaacha.
Otherwise, try to find a way to make money out of that project. Haya madude yameshafika, wewe tafuta njia ya kutengeneza hela.
Wanakazana na mabichwa, nafananaje, ana nini, ana nini. Bro, wewe jiandae kupanda hiyo treni, maana ishafika tayari.
Wache wale watu ambao ni experts ambao wata observe, no, hata sio wa serikali, experts ambao sio wa serikali watatoa assessments zao pia, ambao labda hawakuhusishwa at all kwenye buying of this.
Wafanye kazi yao. Of course.
They will observe and they will look and they will say, "Okay, you bought this for this much amount of money, we will hear it."
Of course, definitely.
The government is not a dictatorship.
Okay. It's not. But many don't believe kwa sababu wanaleta mazoea.
Yeah.
Yeah. Okay. Now moving on again, pia wiki hii kuna mtu ambaye alitushangaza wengi na tukajaribu kuwaza na kufikiria ana courage kiasi gani, lakini ukiangalia nje ya courage yake, ndoto yake ilikuwa ni nini au ambitions zake zilikuwa ni nini? Lakini kuna mtu aliniambia hata kama ingekuwa mimi ningefanya the same thing. Haya, huyu jamaa anaitwa Said Maringo, ni mkazi wa Nyabichune Nyamongo huko Tarime District, Mara Region. Yeye alikamatwa baada ya kufanya shughuli za mining katika maeneo ya Barrick Gold Mine, na activity yake ilikuwa ya kusisimua zaidi kwamba nini kilitokea.
Kwani tuishie hapo?
Ngoja tusikilize kwanza, tuna insert kidogo, nini hasa kilitokea.
Njoo nyumbani.
Penda. Inataka mtajirike, ni sawa kabisa na ni halali mpate maeneo ya kuchimba madini, lakini serikali yenu haiko tayari kuona mnahatarisha maisha yenu. Akipiga huyu mwekezaji mzinga huko wa baruti apasue miamba, tetemeko likatokea na mashimo ambayo imeshachimba chini ya dari ya nyumba zenu, tikisiko hilo likaangusha hizi nyumba, maisha ya binadamu yatapotea. Sisi tuliopewa dhamana na rais kusimamia sekta, tutakuwa na maelezo ya kutoa kwa nini mmewaacha watu wachimbe kwenye makazi yao. Hatuko tayari kuiletea Tanzania aibu hiyo ya kuacha mchimbe katika mazingira ambayo ni hatarishi kwa maisha yenu kwa kuchimba mashimo ndani ya makazi. Hilo ni moja.
Na kutumia sumu ya zebaki katika kuchenjua madini.
Hiyo huyu jamaa ambacho alikifanya ni kwamba aligundua kwenye compound yake chini kuna madini na akaanza kazi hiyo ya kuchimba madini na aliweza kuchimba mita kadhaa, lakini akapata pia nafasi ya kupenya na kwenda kugusa ambako hakutakiwa kugusa. Naona huko ndo kulikomfanya mambo yake akabumburuka.
He wasn't strategic.
Alinogewa, I would say that.
No, he was great. He wasn't strategic. Kwenye situation kama hizo lazima unogee, but he wasn't strategic.
Bwana Saidi Maringo alinogewa, akataka mkate mkubwa ule tugawane.
Hakuangalia blueprint. Jamani, huyu angetakiwa kuangalia Money Heist. Angetakiwa kuangalia Money Heist.
Kwa sababu ukiangalia, of course, yes, we are just
I'm not promoting any of this, but to be very honest, if my house was next to a gold or diamond mine or tanzanite mine, I mean, really, you guys don't expect me to try and dig just a little bit to see like maybe I have something?
to, of course, baada ya kuona
Of course sitaendelea kunani hii chimba, lakini listen, we are human beings. Hata Mungu anajua tuna mapungufu.
Of course we do have, lakini our safety comes first. Unajua hivi vitu
What, of course I have to think of the safety. Sasa ndio maana nakwambia he wasn't strategic. He didn't look at the blueprints. Yani mimi hapa ningekuwa, my neighbors would be my best friends. I would have blueprints za majirani, za nyumba za majirani wangu wote. Hata huo mgodi, yani mlinzi, engineer, contractor, wote wangekuwa mabesti zangu.
Ili iweje?
Yes. So I can be strategic.
In what? Commissioning your
Mining. Si ndo naanza biashara, alafu na mimi hapa nikiona kwamba it is a plausible endeavor, naenda kwa serikali nasema mimi kiwanja changu naona kwamba kuna potential, nataka nikifanye kakimgodi kadogo.
honestly, no, it's a, lakini unajua sidhani kama watu wengi wanajua hii kitu kwamba kufanya kitu kama hicho pengine ni kinyume cha sheria. Do people really know that? Kwa sababu hata yeye
No, because people understand that it's my house, it's my property.
exactly. So do they really know kwamba they will get in trouble one day for doing something within your house?
I don't think so.
A few years back tuliona kuna watu ambao walikamatwa.
Kwa sababu it made me, you're asking me that, tulikuwa tuna shida na maji kwa muda mrefu. Na if you're honest, mvua zilinyesha kidogo, kwa hiyo sasa hivi maji yapo, lakini tunarudi kule kule kwa sababu mvua sidhani kama zina dalili za kurudi.
Soon enough, yeah. Itaendelea muda mrefu, yeah.
Lakini watu walikuwa wanachimba visima. Kuchimba kisima ni wewe na hela yako, lakini hela inaanza kuja from what I've heard or learned. I'm not saying kwamba mi najua sana. Inakuja kwanza getting yale maji, ukishapata maji sasa kupata kufanyiwa testing. That's a whole nother story. It's the same concept. Mi nachimba, nikikutana na diamond or gold au silver, then I take it for testing and say, oh yeah, let's get into business. I got stuff.
And
You want revenue, you want taxes, let's make money.
but he's arrested. Unajua the way you're keeping it unanikumbusha kipindi,
Njia aliyotumia, let's be honest, is the wrong way, kwa sababu ameendanger sio tu maisha ya majirani zake, lakini ameendanger watu waliochimba zile shaft, kwa sababu zile shaft zinachimbwa with very strategic na pia very on point calculations.
of course, hata maisha yake.
Na ndio maana tuna saa nyingine unasikia mgodi umecollapse, sijui nini, yani it takes a lot of effort to do that. So unakuta mtu ameenda kuchimba yeye la kwake kule, amedestabilize a whole zone.
Vya wengine.
So ndio hiyo haki kabisa.
Of course, pengine watu wangesema story kama hizi miaka kadhaa tusingezisikia, lakini this time around
Kwa nini tusingezisikia?
you know, how was it like?
Never mind, let's continue.
Of course. Now tunarudi tena kuendelea na story ambazo zimekuwa zikitrend wiki hii. Pia as we know, it's the holiday season. Na something good about the traffic police right now, wamekuwa mstari wa mbele sana katika kujaribu kutuelimisha, kutukumbusha Kwamba kipindi hiki ni kipindi ambacho tunatakiwa tuwe makini zaidi, na sio kipindi hiki tu, lakini kuwakumbusha madereva juu ya matumizi sahihi na salama ya barabara. Tuna insert fupi kidogo. I think we should listen to it and then we'll be right back.
Na dereva kuruhusu gari bovu kutembea barabarani, ndugu zangu, hilo tu ni kosa. Hilo tu ni nini? Ni kosa kwa mujibu wa sheria za usalama barabarani. Sasa tumeona si vema mkaendelea kutenda makosa. Dereva anafikiria kupata hela jioni, tinga anafikiria kupata hela, hayupo anayefikiria usalama wa watu na mali zao, hayupo anayefikiria watumiaji wengine wa barabara. Sasa itakuwa sio sawa, na hatuwezi kufumba macho tukaona mnaendelea kuvunja sheria. Sasa badilikeni.
Vijana wangu wa bodaboda, niwaambieni ajali nyingi zinazotokea mmekuwa mkihusika, si ndio jamani? Nyingi sana, kugongwa na magari, kugongana wenyewe, kuanguka, mmekuwa ni nyie. Tuache spidi, tuache kubeba mishikaki, kuovertake ovyo, tuache. Nawaomba sana, mwisho wa mwaka huu sio jambo zuri nisikie bodaboda kafa, huyu kafa, abiria huyu kafa. Hapana.
Ya kweli kabisa, inafika mahali kesi za bodaboda zimekuwa nyingi, na kumbe hata polisi na wenyewe huwa wanaumia kwa kusikia mara mara kafa huyu, mara kafa yule.
Wewe mmiliki na
Lakini operation kama hizi zimetukumbusha, unajua madereva wengi wanakuwa na magari, lakini service ambayo inafanywa ni ile ya juu juu, na unakuta mtu anakwenda safari ndefu sana, na hata kwa safari ambazo pia ni za within, still bado gari yako inatakiwa iwe kwenye good conditions kabla haija hit the road.
Yes. Yes.
How do you think about this, Vanessa?
As a vehicle owner. Kuna tofauti ya kufanya service ya gari ya mishemishe za hapa hapa da kutoka Mbezi kwenda Mikocheni, kwenda mjini, kwenda Bunju, kuna tofauti, kwenda Goba, kuna tofauti na kufanya service ya gari ya kwenda Kilimanjaro, kwenda Iringa, kwenda Njombe, kwenda Mbeya, Katavi.
Town.
It's very different. Kwa sababu gari ni a very sensitive weapon. Hiki ndo kitu watu wengi wanasahau. Gari ni silaha. Gari kama bunduki. Matumizi unayo, how you use it ni muhimu. Na precautions unazochukua unavyoitumia ni muhimu. Ni sawasawa na mtu ambaye ana own bunduki lakini hasafishi bunduki yake. 'Cause kuna uki own bunduki nayo kuna process na kuna steps of maintaining and taking care of it because it's a weapon. Gari ni vile vile. If you don't check your brake fluid, if you don't check your engine, if you don't check your nani hii, unatengeneza risk kubwa ya kusababisha ajali au mauti kwako wewe na watu uliowabeba au watu ambao wako barabarani. Na hata kama sio mauti, unaweza ukasababisha mtu awe na kilema cha maisha. So ndio maana mi kila siku nikionaga, especially sasa hivi, tuwe wa kweli, December ni muda ambayo kwa miaka miaka nenda miaka rudi, ndio muda ambao kunakuwa kuna ajali nyingi, kuna matatizo mengi barabarani, kwa sababu ni kipindi cha sherehe. Na Dar es Salaam ni jiji ambalo limekaa na watu wa makabila tofauti. Sasa Disemba kila mtu anataka kwenda kwake kusherekea. So uko barabarani, huwezi jua mtu anaenda na hali gani. Mtu anakaa anaenda anaendesha, labda amesimama sehemu kanywa bia. Mtu mwingine labda ameendesha, labda ametoka kazini saa 4 usiku, ameanza safari saa 7, amechoka, hajalala, anasinzia. There's a lot of moving parts. So hivi vitu ni muhimu. Achana tu na acha kuangalia tu Chombo chako. Na hao mabodaboda ni muhimu kwa sababu wao kwa kikubwa hata hapa Dar es Salaam hata mikoani wanakuwa wanasababisha viji ajali ambavyo vinaepukika because wako very brazen kwenye barabara.
Yeah. Mm. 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 Yeah.
Traffic lights zinasema nyekundu, lakini ni nyekundu kwa magari na vyombo vingine, sio wao.
Si yeye. Very true. Wameambiwa this time around wanavyofanya mambo yao basi wafikirie familia zao, kwa sababu mara nyingi unaona kama vile mtu anaendesha bodaboda ni mtu ambaye anahisi hana familia, yuko yeye kama yeye, lakini anasahau kwamba kuna mama, kuna baba, kuna bibi, kuna babu.
Bachelor.
Wanaondoka wanaachia familia zao majonzi makubwa sana. Na tukiachana na habari za majonzi, bado World Cup iko hot, japo wanasema it's a very humiliating World Cup this year. Matokeo yamebadilika sana, meza zimepinduliwa, zinakaribia kuvunjika.
Wengine wanasema ni kwa sababu hamna pombe.
Mikeka inachanika mpaka
Sasa wanasema kwa sababu hamna pombe jamani, kata.
inaisha. Kwa hiyo hiyo ndio imeleta shida zote hizi.
Imevuruga kila kitu. Imevuruga watu.
Well, Morocco is representing Africa, but they are not Africans.
Yeah, wenyewe wamesema they're representing Muslims. No, they're representing Morocco and Muslims. No, and the Arab, no, they said they're representing Muslims and the Arab community.
And the Arab.
That's why in my head I was like, you do know that your country is located on the continent of Africa.
Wow. Yeah, but they're not part of AU. They've never wanted to be part of AU.
To be very honest, I'm not supporting Morocco anyway, so I really couldn't care. Couldn't care less.
You're not, it's like you are one in representing the rest because there's many of you out there.
No, I'm supporting a specific team.
Yeah, any disappointments?
To be very honest, this is how I look at football.
Mm.
Most people who watch, who are, okay, most people who are watching the World Cup are not fans, fans per se of football.
Mm. Yeah, it's a vibe.
They're fans of players in specific countries, or they're fans of teams that are from specific parts of the continent or from a specific continent.
Yeah. Mm, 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 mm,
The ride or die football fanatics, hao ndo wamevurugwa.
mm.
And I can sit here and lie and be like, oh my God, the World Cup 2022 has been so horrible. I didn't expect it. No, I'm not that emotionally invested. I'm sorry. But I respect the passion behind it.
Mm, mm,
I think this World Cup has been very interesting, especially tukiangalia just this weekend with major Brazil, Brasiliano, yani hata Tanzania, Dar es Salaam, you're looking at social media, Brazilians who are living in Tanzania and teaching people to do that samba, the ile style of football and where it started from.
mm, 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 mm. Samba. Mm, mm,
There was an energy, a vibe that was there.
mm. Suddenly.
But to be fair, that match went from the whole 4 minutes, extra time, to penalties.
Mm, mm. Extra time, penalty. Mm,
And then that day was just a crazy day because the match just after, boom, same thing. Extra time, penalties, Argentina.
mm, mm. People are real at work.
So for me, it shows me that the level of football and the level of soccer as a whole is growing, and the, what is it?
Mm, mm,
The specialization behind the sport is what we are starting to see more, because people are working hard To be able to get to parts.
mm, mm, mm. Yeah. Mm,
No matter you find these big teams are getting knocked out.
Yeah.
Because back in the day, Brazil wangekuwa washafunga kama leo Yanga alivyofunga nahisi kama sio 4-0, 5-0.
Wow.
Na jana Simba ilivyofunga ilikuwa ngapi?
8-0.
8-0. Ile mazoea. Then I guarantee you hata sisi Tanzania kwenye our Premier Leagues tutakuja kufika hiyo sehemu.
Yeah. Of course.
Hizi teams ambazo zina dominate, they are going to get a run for their money. Because people are learning, evolving, they're financing, they're growing.
Well, World Cup is almost ending, but yeah, and that's something good with me.
Next weekend. Why is it good with you? Baba Luki is a football fanatic.
Where at least apunguze hizo safari. Let's go for a very quick break. Tukirudi tutakuwa na segment yetu ya pili, ambapo leo kwenye segment yetu ya pili tunakuwa tuna main topic, na main topic yetu ya leo tunaongelea holiday preparations. Tuchukue dakika kadhaa tu.
It's Culinary Delights every Sunday at 7:30 PM. only on Capital Television.
Karibu sana kama ndio kwanza you're tuning in, this is CapChat. Tumemaliza segment yetu ya kwanza ambayo usually tunaongelea stories ambazo zilitrend wiki nzima, na sasa hivi tuko kwenye segment ya pili na tunakuwa tuna main topic. Hapa main topic yetu ya leo ni maandalizi ya sikukuu. Unaweza kuongea na sisi kupitia namba ya simu ambayo unaiona hapo kwenye screen, uweze kutupa maoni yako, mitazamo yako mpaka sasa hivi. Je, sikukuu tunayo? Maana mapumziko ni sikukuu. Wengi wanasema sikukuu ya safari hii sijui ikoje, maana kama vile business as usual, hatuoni shamra shamra, hatuoni, unajua tumezoea madukani tukienda tunakuta kumepambwa tayari, theme za Christmas. Tukienda huku tunasikia Christmas carols, tukigeuka huku tunaona Father Christmas, tukigeuka huku Christmas trees, nini nini. Hakuna jingle bells wala jingle bulls so far. Wakati duniani kuanzia tarehe 15 Novemba tunaanza kuona wenzetu huko.
Houses are lit up and lit up and lit up.
Kwetu mambo yamekuwa tofauti. How prepared are you this time around? Japo sisi tushakuwa watu wazima.
Well, it's not even about kuwa watu wazima.
Yeah.
Here's the thing. I think for me, I'm the person in my family who used to make a big deal out of holidays. Whether it's Christmas or it's Easter, I'll make sure that like we eat together, like make lunch, yani tunakula pamoja as a family. My brother and his wife watakuja, like whatever it is, just make sure that like there's that like one cut point in time where we're together. But then now, because my parents are no longer around, it's a very interesting space. Like, also with that considered, I've never taken leave during Christmas. I've never been able to take leave during Christmas or New Year's. So it's lunch and then nakuja kazini. So I don't know. It's a holiday, yes. It's a season to be, Yesu amefufuka basically. Na mimi hata kanisani napendaga kwenda midnight mass. And that's about it. For me, it's more of like being around people that you care about.
I don't want to go out partying. I just want to be with people that I care about and laugh and eat and just have a really good time. That's my definition of a good holiday.
Okay. Well, that's the best one actually. Because always ukiongelea likizo wengi tunaweka priority ya familia. Kwamba ni muda ambao unahitaji kuwa na familia, unahitaji kutengeneza kumbukumbu na watu unaowapenda. Lakini mara nyingi katika maandalizi ya safari hizi za kwenda kwenye sikukuu, wengi tunaona wakisafiri. Unajua tunaona watu wakienda mikoani, watu wakienda kwa bibi, watu wanakwenda abroad. Wana namna tofauti, lakini safari ni part of the package.
That's true.
It's part of the package. Na mara nyingi kuna incidences ambazo huwa zinatokea na nyingi zinahitaji to take precautions. Unajua kwa sababu tunafanya kitu ambacho tunakipenda, lakini tunatakiwa tufanye kwa kiasi, tukichukua tahadhari kwa wingi.
No, I think people feel wanakwaga, yani wanahisi kwamba yani kuna mipaka ambayo wanajiweka ndani ya kwa like mwaka mzima au vipindi ambavyo sio vya sikukuu.
Overwhelmed?
Actually nasema mwaka mzima kwa sababu Christmas inaambatana na weekend inayofuata ni mwaka mpya. Kuna ile wiki 2 au ile wiki ambazo zina coincide where watu wengi wanakuwa very free. It's almost kama yani ile common sense does not become common anymore. Vitu like it's unajua kabisa kwamba watu wametoka, wanakunywa, wamelewa, wanaendesha recklessly barabarani. Why are you driving your car going out? You want to do defensive driving? Na ni sikukuu, anything happens to your car, unamwita fundi kutoka wapi? Huyo fundi unamwita si na yeye mwenyewe anasherehekea ameleo. Yani there's so many moving parts and moving variables. It's always better to have a specific point of location where unajua kama like you're with family and close friends, and that's that.
Lakini pia kwa mwaka huu tunaona vile ambavyo watu wanajiandaa kwa ajili ya sikukuu hizi za Christmas na mwaka mpya. People are more conscious. Na hata kwenye matangazo, ukisikia matangazo ya redio, televisheni, unasikia kuna mtu ambaye anakuambia jiandae kwa Januari.
Yes.
And it's like hakuna mtu ambaye hajasikia matangazo hayo. Like someone has decided to ring the alarm and remind people like after the long party there's a lot of chores ahead of you.
No, yeah. There's unavoidable truths. Ukweli ambazo lazima tukubaliane nazo. January kwanza ni ndefu. Tuanze hapo. Ni ndefu.
Siku zako 31.
Pili, January ni mwezi wa kodi mara nyingi ya nyumba kama umepanga. Cha tatu ni mwezi wa kulipa ada za shule. Yaani January ni kama unajua ile you erase and then you restart. Ni kama yani you were playing a video game alafu you died, then you start over or umeshinda level unaingia level inayofuata.
All over again.
So it's very important kwamba watu wasiwe carried away. Unakuwa carried away mpaka inafika tarehe 3 au tarehe 4 January, huna hata hela ya kununua vyakula vya kuweka nyumbani. That doesn't make sense. Wakati December nzima ulikuwa una ball, huna hela hata ya kuweka luku nyumbani kwako 10,000. No, that doesn't make sense.
Vimeo vinakuwa vingi.
We're not saying kwamba don't go out and enjoy and celebrate and have fun, lakini what priorities zako ni zipi?
Lakini kiasi.
Kama uko single, maisha yako yako sorted, haya sawa.
Yeah, lakini changamoto kubwa ya kipindi cha likizo ni mipaka ya matumizi, mipaka ya muda, matumizi ya pesa, muda, pamoja na aina ya watu ambao unajizungusha nao, kwa sababu vyote hivi ni vitu ambavyo mwisho wa siku vitakuletea shida ama vitakuletea Faida, lakini asilimia kubwa huwa vinaleta shida.
Yes. 100%. Zungusha nao.
Kwa hiyo tujitahidi kukumbuka tuwe na mipaka, walau kama unafanya kitu fulani kiwe kina mipaka, watu fulani unaokutana nao, kwa sababu hapa ndio kipindi ambacho kila mtu yuko free. Unaweza hata ukakutana na marafiki zako wa zamani sana, lakini tukumbuke kuwa na mipaka na tuishi katika uhalisia, kwa sababu wengi tunajisahau. Hichi kipindi ni cha muda mfupi sana. Kwa hiyo tukumbuke baada ya sikukuu hizi kuna maisha ambayo yanaendelea, na yale ndio maisha yako na yale ndio uhalisia wako. Kwa hiyo twende na hayo kichwani, tukikumbuka siku hizi kadhaa zilizobaki. Nadhani tuna kama wiki mbili tatu hivi kabla ya kuanza kulia. Kwa hiyo majuto yasiwe mjukuu, tujiandae sasa hivi. Tupate break fupi sana, tunarudi kwenye segment yetu nyingine ambayo ni #+255. Okay, now tunaweza tukaendelea. Hashtag yetu ya leo ni kuhusiana na #+255, it's all about Tanzania na Watanzania, na leo tunaongelea kipengele cha zawadi. Sisi hakuna mtu asiyependa zawadi, hata mimi napenda zawadi, Vanessa ndo usiseme. Lakini je, sisi kama
My birthday is in January 18th.
unaanza mapema.
Yes.
Lakini ukweli wetu sisi kama Watanzania kwenye masuala ya kupeana zawadi uko wapi? Ukweli wetu katika kupeana, kutoa, tuko vipi? Tunapenda kupokea zaidi kuliko kutoa?
So, remember a few weeks ago we were talking about love languages. And we talked about how receiving or giving gifts is a love language. I like to give gifts and I like to receive gifts. But if you don't give me gifts, I am not giving you gifts. It's usually for me that simple. Lakini kuna watu ambao they just generally it's not their thing. And usually I find mara nyingi ni wanaume.
Yeah.
Men don't really take too much stock into this present stuff.
They do.
No, it depends on what type of present.
Probably.
Because for me, I'm here with like, okay, let me break it down here. Christmas, New Year's, birthday, Valentine's, anniversary, just because. Roses because I miss you, because I'm thinking of you. Just because. I can continue.
Zipo nyingi.
No, I'm saying like, but then I don't want to have to ask somebody to give me a gift.
There are so many reasons for something, a gift.
It has to be something that comes from the heart. That's why for me, after the smallest, tiniest thing, I love and appreciate. And I always say, remember I always say, I never give out things I have gotten as gifts. Kama nimenunua mwenyewe mtu akiniomba nampa. Lakini as a gift, give you a good example. These pair of earrings I'm wearing right now. These were, I didn't ask for them, wasn't expecting them. A friend of mine who's doing, actually she's more like a sister to me, who's doing her master's in Egypt, alirudi, she's like, oh, I got you these. And I love them. I might wear them once, 2, 3 times, maybe in a couple of months. But hata ukiniomba, even if you offered me 2 million, I won't give them. Because it's a gift of the heart. I was thinking about you and I bought you this. So for me, that is my definition of I love gifts. I don't want to have to tell you, Khadija,
Nuli basi zawadi.
can you bring me a piece of cake?
Hiyo haitakuwa zawadi.
Exactly. It's me asking. But if I see you and you're like, by the way, nimekufikiria leo and I got you this. That always means so much more. Have you never noticed that? It makes your heart feel like warm and fuzzy.
It does. It does.
It's like a hug on the inside.
Yeah.
You're like, mm.
Yeah. Yeah.
So yeah, love receiving gifts.
But sisi kama Watanzania kwanza tunapeanaga zawadi za aina gani? Unajua eh?
Sasa zawadi za Tanzania unaongelea sasa dodo iPhone 14 Pro Max Gold.
Hapo kwenye Kitenge.
Kitenge. It's different for different people, and people have different reasons for why they like or why
No, kuna watu wengi, Vanessa, ambao mtu anaweza akatamani kumpa mtu kitu lakini hawatoki nje ya mipaka. Yaani kwa sababu ni mtu wa age fulani, anajua huyu kitenge kitamfaa.
they don't get creative.
People are not yani sisi kama Watanzania sio mambo yetu. Unajua eh? Yani hakuna kitu mimi kinaweza kikanikwaza, Vanessa, kitanikwaza.
Mtu ambaye atakuja kunizawadia kitenge, Mungu anamuona.
Let's say I come to your house. Honestly, siwezi kuja mikono mitupu.
Yes, I'm like that as well.
'Cause yani I feel like
I'll bring a bottle of wine or I'll bring some things.
chochote, hata kama nitanunua matunda, hata kama nitanunua yani chochote, so long as nakufanya na wewe ufurahie uwepo wangu.
Yeah. Yeah, or like it's like a salt, black pepper thing is set. Yeah, I'm the same. I get you.
Unajua
Lakini hiyo mimi niliambiwaga na a certain specific someone kwamba huu uzungu uzungu wenu huu ushaalikwa, njoo kula, njoo kula.
unajipendekeza.
But no, even my friends are like that.
No, no.
If I invite, I have friends, if I invite over, jamani, napika pilau leo, if anybody has time, come over. One friend will come with kilo 2 ya nyama. I'm like, "Bra, chakula ndo kinakaribia kuiva." Hiyo no, hiyo weka kwenye freezer, mtapika siku.
Weka kwenye freezer, nitatumia siku nyingine.
I did ask for it, but I appreciate it.
Yeah. Of course, lakini kuna Watanzania ambao yani natamani leo tungekuwa na watu fulani fulani wangetuambia, unajua wanaume siwaoni wakipeana zawadi. Wanaume naona wakinunuliana labda pombe, wakinunuliana chakula labda, lakini sijawahi kumwona man to man ya wakachangia.
Nunuliana vinywaji, that's the first thing that popped in my head, yeah. Wakichangiana kwenye, but that it does even does michango count as zawadi? Michango ya harusi?
Ya, kwa sababu ubebi zawadi siku hizi.
Okay. Oh no. Oh, wait. I won't get into details, lakini I love what they do. Kila mtu ambaye yupo kwenye WhatsApp group yao, ikiwa birthday ya mmoja wao, wote wanajichanga. Every single member in the group anajichanga. I think minimum yao ni sijui 30, 40, and they buy like the person's favorite drink, and then the rest of the money they hand him cash. And it happens every single birthday for every single member of the group every year.
Nice. Nice. That's nice.
We girls don't even have that. And I think that's gangster.
So some, no, some have, some have.
No, yes, but like some girls have, lakini with girls, nani hii ina vary.
Yeah.
You know, with men it's different.
Of course, yeah.
Wakishaweka this is the minimum amount, ni minimum amount.
Wakiweka kiwango ni kiwango, eh. Yeah.
Sasa with girls, sema, ah, mwezi huu sio mzuri, sijui nini nini.
Tutakuja na excuse.
You know how we, yeah.
Excuse zinakuwepo.
But with men it's like that's the amount, that's the amount.
Ni mwezi ambao tupeane basi hizi zawadi, eh, unajua mwaka mzima umejinyima, umejibana na nini, tupeane hizo zawadi,
Start sending me subliminals. Start posting things on your Instagram, and then I can get subliminals of what you might want.
tupeane zawadi. Huu ni mwezi wa
Saa nyingine jamani, we need help. Subliminals.
Of course, kidogo kidogo, yeah.
Especially with men, subliminals. Me, I sent my boyfriend a lot of subliminals. Nikiona kwamba hanielewi sasa naanza no, naanza kushare link.
Hakuelewi, unatafuta namna ya kufikisha ujumbe.
No, naanza kushare link za videos nyingine huko Instagram, naanza kushare link.
Wanakwambia wanaume wengine wanakuwa wagumu kutoa zawadi kwa sababu hajui akupe nini, kwa hiyo bora tu akupe pesa. Halafu
I'm okay with that too. By the way, babe, I'm okay with that too.
you're okay with that too.
Yes. Mi Mchaga. Have you ever heard a Chaga say no to money?
Jamani, nimeshaanza kucheka kabla ya memes. Okay, I think
Guys, by the way, sorry to interrupt. On my birthday, if you don't know what to get me, give me money.
inakutosha hata kama buku.
Perfect. No, that's insult.
Sasa that's money.
That's insulting.
Haya, let's take on the first meme, maana muda wa kucheka sasa umefika. Meme yetu ya kwanza ni ipi leo tumeandaliwa? Okay, me as a lawyer, honor. Tumia tu akili.
Usihangaike na vifungu na kuangalia ilisemwaje, alileta taarifa gani.
Just use basic simple understanding.
Just use a common sense. Eh? Honor, Your Honor. Tumia tu akili, itatosha sana kuliko kutumia nguvu nyingi.
I would like to see what lawyer is going to tell a hakimu this and expect that they're going to win that case.
The facial expression, first of all, how would that facial expression be like?
Especially, there you go.
Ah, unaniambia? Tumia tu akili. You're not serious.
Kwa hiyo mimi mpaka nimefika hapa nimekuwa hakimu sijatumia akili kabisa. Wewe ndio umeamua kufika hapa uniambia mimi nitumie akili fresh.
Okay, let's take on the second one, please. How will you handle marriage if a blue tick is making you angry? Utaweza kupika ugali na mwenye kukula anakuja kesho. Sawa. Tuwaulize wenye roho zao za kupapatuka. Blue tick tu. Unawaka moto moyoni. Haya, umesonga zako ugali. Tena bora ungepika wali basi utaupata kesho yake ule kiporo. Umesonga ugali.
I'm laughing because I'm laughing because I know so many girls who are like this personally.
Unalala kwenye hotpot hapo mpaka asubuhi.
I know so many girls who are like this, and I am not like that at all.
Why should you be? Unajua tunajitafutia magonjwa ambayo hayana sababu, eh? Blue tick. Ndio maana mimi siku hizi nasema basi hizi mitandao ya kijamii sometimes yani ni kama vile zimetuletea fitna. Zamani mtu akikutumia message hata hujui kama kasoma, hajasoma. You're not even one thing you know for sure is umetuma message na ujumbe ataupata.
No, but wait, wait, wait. Sasa, uh-uh.
Ataupata lini, saa ngapi, haujui, lakini unajua ataupata.
You don't know if your husband did that to you, you'd be fine.
Tushakuwa, we're used to it.
So now for me personally, you can go out and party with your brothers, party with your friends, because number one, I trust you. If I didn't trust you, we wouldn't be in a relationship together. Let's start there. So if you're gonna party, party. Kwa sababu najua hata mimi hapa kuna siku labda my cousins and I will go out and tunaweza tuka extend time. It's fine, it's normal. But if I send you a text and you're online and you have read my text and you have not responded to it, that is a problem. I am not telling you come home, but I just want to check that you are alive.
But you are alive. Okay.
That is all.
Thank you for justifying. Let's take on the last one. Okay, that's too small for me to read anyway.
Hii pesa
Kutafuta.
naamkanga kutafuta 5:30 a.m.
Naamkaga kutafuta 5:30 a.m.
Ndio unataka urgently.
Ndo unataka
Amen. I will tap the table for this now. I will tap the table for that. Yes.
Yeah, mwenza naamkaga 5:30. Alafu unawaambia I need that margin.
No, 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 no.
Like I need it afu with that ASAP.
It's ASAP. No, no, no. Even listen, somebody has not called you, not checked on you, hata unaendeleaje au mambo, takia siku njema in like 4 weeks, 2 months, 3 months. All of a sudden anakupigia, "Hey, unaendeleaje? How are you doing? Hamjambo?
Salamu ndefu.
Oh, nilikuwa nataka nikucheki, nikusalimie. By the way, I'm really pressed. Unaweza ukanitumia kiasi fulani really urgently, I really need it right now." Sasa mimi in my head, mimi usually I was like, sasa hizo salamu zote hizo kwamba zilikuwa feki, si ungeanza tu na hiyo alafu hizo nani ungekuja na hiyo baadaye.
Zilikuwa ni za nini? Moja kwa moja ambacho kuwa nakitaka.
Ah.
That's Tanzania. That's Africa.
Yes.
That's how we Africans are.
Listen, kama ukiwa na Khadija, mimi nikiwa na shida and I'm broke and I need money, if I call you, I'll be like, "Hey, how are you? Cool. Listen, I've never done this before, but I'm in a sticky spot. Can you help me out? I can return it tomorrow. I can return it in a week. Or I'm not sure when I can return it." Be honest.
Be specific.
Be honest.
Yeah.
So unamjengea mtu castles in air.
Alafu baadaye
Kwamba ah, lakini alisema atanirudishia kesho. So fresh hiyo kesho sasa.
haina shida.
Utapiga wewe simu. Thank you so much, Vanessa. It's been a great company. I believe everyone at home pia enjoy what we have been discussing here. You can still watch Capital TV. There is more interesting programs to watch. Until next time, it's goodbye for now.
Catch CapChat, an interactive talk show on various trending issues live on our social media platforms on YouTube, Capital TV, on Facebook, Capital Television Tanzania, on Sunday at 9:15 PM. Don't forget to subscribe and turn on the notification.